Wa min a'mali aljahiliyati, na miongoni mwa amali za ujahiliya, ataabudu bisamti, ni pale mtu anapokwenda kuabudu au kufanya ibada kimya kimya. Mtu anafanya ibada kimya kimya, maana yake haongei wala ulimi hauchezi, lakini anadai anafanya nini? Anafanya ibada. Yani kama mfano unasoma Suratul Fatiha katika sala, lakini hauitamki kupitia ulimi wako, unanyamaza kimya kimya, unafanya ibada kimya kimya. Hili ni jambo la ujahilia. An Qais ibn Abi Hazim qala, kutoka kwa Qais mtoto wa Abi Hazim amesema, dakhala Abu Bakarin ala imra'atin min Ahmasa, siku moja Abu Bakar aliingia kwa mwanamke ambaye anatoka kwenye jamii ya Ahmas. Yuqalu laha Zainabu, huyo mwanamke anaitwa Zainab. Faraaha la takallamu, Abu Bakari akamuona yule mwanamke haongei. Faqala, akasema, ma laha la takallamu, ni kwa nini huyu mwanamke haongei, hazungumzi? Qalu, akasema kumwambia Abu Bakar, hajjat musmitatan, huyu ameamua kuhiji kimya kimya. Yale maneno yanayosemwa katika haji yeye hayatoi kwa sauti wala hayaongei, kimya kimya. Qala laha, akamwambia mwanamke yule, takallami, zungumza. Fa inna hadha la yahillu, hakika ya jambo hili la kufanya ibada kimya kimya si sawa, halifai, si halali. Hadha min amali ljahiliyati, hili jambo ni miongoni mwa amali za ujahiliya. Fatakallamat, mwanamke yule ndipo akaongea. Sasa leo cha ajabu, maal asafi shadid, kuna baadhi ya watu katika dini yetu hii wakati wanaitekeleza ibada ya sala wala ulimi hauenuki, yani ishara ya kwamba hadha rajulun yaqra'u suratul Fatiha, hakuna. Alafu ukimuuliza anakuambia bwana shekhe, kimya kimya pia inafaa kisheria. Nani amekwambia hivyo? Kwa hiyo haifai kufanya jambo kama hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3834. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, aswamtu idha tala, kule kunyamaza kunapokuwa kurefu kwa mwanadamu, watadhamana tarka alwajibi, kukafungamana na kuacha jambo la lazima kwa Muislamu yule, swara haraman, kunyamaza kwake kunakuwa ni haramu. Yawezekana mathalan kuna jamaa katika mtaa wetu anaharibu watoto wetu, anauza unga, anauza bangi, kwa ufupi anauza madawa ya kulevya. Ukaamua kwenda kunyamaza, kuto kulizungumza jambo kama hili, ukiwa na imani ya kwamba yule ambaye ataona munkari unafanyika kwenye macho yake auzuie kwa kupitia nini? Mkono wake. Kama hawezi atumie ulimi wake, kama hawezi anyamaze. Na kule kunyamaza ni imani dhaifu ya chini. Sasa wewe ukaja hapa kwenye kunyamaza, watoto mtaani wanaharibika, wanauziwa bangi, madawa ya kulevya, na wewe unamfahamu mwenye kulifanya jambo hilo, ukasema hapana shekhe, wallahi bora nyamaze, kwa sababu nikizungumza madhara yake yatakuwa makubwa zaidi. Hapana, kunyamaza kwako madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kila uchao vijana wetu wanaharibika, wanavutishwa bangi, Wanakula unga, na we unamjua nani anauza unga ule na bangi ile. Sasa ukinyamaza juu ya jambo kama hili, fahamu kunyamaza kwako kunakuwa ni nini? Ni haramu. Maneno ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Mukhtasarul Fatawa al-Masriyati, kitabu nambari 25 ukurasa wa 294. Waqala Ibn Taymiyyah aidan, amesema vile vile mwanachuoni Ibn Taymiyyah kwa mara nyingine, wasamtu amma yajibu min alkalami haramu, na kunyamaza katika lile jambo ambalo unalazimika uliongee ni haramu. Kule kunyamaza kwako katika jambo ambalo kwamba unalazimika wewe uliongee, utoe muongozo wa kisheria katika jambo kama hilo, basi fahamu unachokifanya ni haramu. Sawaun ittakhadhahu dinan, sawa kunyamaza kwake Muislamu huyo akufanye ni dini, au lam yattakhidhuhu, au asikufanye dini, lakini yeye akaamua kunyamaza katika jambo ambalo sio la sawa, afahamu ya kwamba amefanya haramu. Leo chukulia mfano, hapa pamefunguliwa klabu ya pombe, na anayekwenda kwenye klabu ile ni mtoto wako na mtoto wangu mimi, lakini unaamua kunyamaza ukisema utaharibu biashara ya watu. Hii ni makosa na ni haramu. Lau kama kuna uwezekano, Waislamu wanatakiwa wasimame imara na kitu kimoja, kwenda kwa yule ambaye aliyekodisha kitu kama kile ikawa kinafanywa maasi, pombe ndani yake, uzinifu ndani yake, wazungumze naye, unataka pesa ngapi huu uchafu uondoke? Mimi nataka kiasi fulani cha fedha, chukua ardhi ile mnainunua, mnajenga jambo ambalo litawafaa watoto wa Kiislamu. Huku ni kuondoa munkar kwa kutumia fedha zetu. Lakini leo tunanyamaza, oh, tutaharibu biashara za watu, wakati watoto wetu wanaendelea kufanya nini? Kuharibika. Maneno ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 25 ukurasa wa 294.